Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoa ya Ndotoni, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake za simu ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya tatu tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Rodney alikuwa amefika nyumbani kwa kina Fatuma, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuwasindikiza kina Fatuma pamoja na Minza uwanja wa ndege, na wameshapanda ndege kwa ajili ya kwenda India. Sasa yeye akafika nyumbani kwa kina Fatuma kama ambavyo alikuwa ameahidi kwamba ataiacha familia hiyo kwenye mikono yake. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 4. Hapana mama, nashukuru sana kwa kumruhusu mwanao, ana moyo mzuri sana. Hata wewe pia mwanangu anaonekana ni kijana mzuri pia. Nilifurahia sana kuambiwa hivyo na mama ambaye huenda angekuwa sawa na mama yangu, lakini kibaya zaidi ni kwamba sijawahi kabisa kuwafahamu wazazi wangu zaidi ya kujitambua nikiwa nalelewa na kituo cha watoto yatima. Wazazi wako wako wapi? Akaniuliza vile mama Fatuma, na kwa alikuwa ananipatia sahani ambayo alikuwa ameweka mandazi mara baada ya kukaanga. Swali lake lilikuwa ni gumu sana. Nikajikuta nilikuwa namaliza mandazi mawili bila kumjibu mama swali hilo. Na vipi, umeshaoa tayari? Aliendelea kuniuliza vile tena mama, na kwa alikuwa ananitazama tu kwenye kidole. Naona alikuwa anaangalia pete tu, lakini muda huo mimi hiyo pete nilikuwa nimeshaivua tayari, kwa sababu huwa sipendi kutembea nayo. Mara nyingi huwa navaa pete mbele ya REBEKA ama kazini tu. Maswali ya mamake na Fatuma yote yalikuwa na magumu kwangu kuyajibu. Naelewa, usijali. Sikutakiwa kukudadisi sana mwanangu, alizungumza vile mama Fatuma, na hapo sasa nikashusha pumzi ndefu, nikaona ile maswali yasiendelee, basi sikuwa na budi kuondoka. Mama, basi mimi naondoka. Mbona mapema sana mwanangu? Ungesubiria kidogo basi hapo anamalizia kupika chakula cha mchana. Nashukuru sana mama yangu, nimefarijika sana kwa hichi kidogo, lakini ningependa sana nikafanye majukumu mengine. Oh, alishusha pumzi ndefu na kisha kufanya uso wake utabasamu. Hapo nikaamua sasa kufanya kile ambacho ilikuwa kimenileta. Nilimpatia mama Fatuma milioni 1 ambayo hii itaweza kumsaidia pindi Fatuma atakapokuwa hayupo pale. Na kama kuna tatizo lolote mama, basi usisite kunipigia simu na mimi nitakuja. Nilizungumza pale, lakini mama alikuwa amejiinamia tu, na kumbe muda ule alikuwa analia. Nilijua hivyo mara baada ya mtoto wake mmoja kumsogelea na kisha kumuuliza kulikoni. Mama, shida nini tena? Ikanibidi sasa nimuulize vile. Nisamehe sana mwanangu, kwa sababu nashindwa kuzuia namna ambavyo najisikia. Tumeteseka sana kwa muda mrefu. Hakuna hata mmoja aliyewahi kututhamini. Na bila uwepo wa Fatuma kwenye maisha yetu sijui hata tungekuwa wapi sasa. Lakini sijawahi kabisa kumwamini mwanangu. Kila siku nimekuwa nikimpinga tu kila kitu ambacho nakifanya. Nimekuwa nikikosoa kwa sababu nilikuwa siamini kama kuna mtu mwingine anaweza kuguswa na haya tunayopitia. Kila mtu ambaye alikuwa anajaribu kumwomba alikuwa ananisema vibaya. Wengine walikuwa wanatudhalilisha kabisa. Hapa tulipo hata ndugu hawakanyagi kabisa kwenye hii ardhi. Lakini sasa imekuwaje wewe umeguswa sana namna hii? Sisemi tu kwa sababu Fatuma amekusaidia, lakini huu ni zaidi ya wema kwetu. Hatimaye sasa wanangu atarudi shule. Umesaidia maisha ya mjane. Nashukuru sana baba, na Mungu akubariki sana katika hili. Sina chochote ambacho naweza kukulipa mwanangu. Alilia vile mama Fatuma na kunifanya sasa nizidi kuumizwa. Kiukweli nilikuwa sijawahi kabisa kuishi na mama huyo, na kuna mambo mengi nilikuwa nimeyakosa. Mama Fatuma ni binti mzuri sana. Nimekaa naye kwa muda mfupi sana, labda nikupatia hongera kwa kumlea vizuri. Nashukuru sana baba yangu. Wote walifurahia sana, na mimi hilo lilikuwa ndio lengo langu, kutimiza ahadi ambayo nilikuwa nimeiweka kwa Fatuma. Basi sasa ikanibidi nisubiri chakula cha mchana. Ilipikwa dona na bamia, na kwa kuwa walipata pesa walinunua samaki ambaye huyu alikuwa amekaangwa. Ilikuwa ni maisha ambayo sijawahi kabisa kuyaishi, yani kula sahani moja na familia nzima. Mara baada ya chakula sasa niliaga kwamba nilikuwa naondoka. Nilifika ofisini tayari ikiwa ni saa 9. Nilimkuta Sharuni akiwa anamaliza kazi. Oh bosi, akanikaribisha vile kwa tabasamu kama kawaida yake. Sharuni, vipi, umeshindaje?
Salama tu boss. Leo unaonekana una furaha sana boss. Ah, sana. Nahisi kama nimepata familia mpya hivi. I mean nimempata mama sasa hivi. Hongera sana boss. Anyway boss, nilikuwa na kitu ambacho nahitaji nikwambie. Kitu gani tena Sharon? Leo usiku naenda kukutana, nina miadi na mwanaume ambaye hatufahamiani bado, lakini naogopa sana japo sina jinsi. Unajua nimekuwa peke yangu kwa muda mrefu sana. Oh, hongera sana Sharon. Kwa sasa nilikuwa naomba ruhusa ya maandalizi bosi. Oh, okay, basi wewe nenda tu Sharon, na ninakutakia kila la heri. Alifurahia sana mara baada ya kumruhusu. Niliingia ofisini kupitia kazi mbalimbali ambazo hizi zilikuwa zimefanywa na kuhitajika kutia sahihi, na mara baada ya kutoka ofisini sasa nilipigiwa simu ya kujumuika na jamaa zangu wafanya biashara ambao wengi walikuwa wametoka safarini. Kila mmoja alikuwa na stori yake kuhusu kile ambacho alikuwa amekutana nacho. Wakati tukiwa tunaendelea tu kupiga stories hapa na pale, kwa mbali nikamwona Edward akiwa anaingia ndani ya baa hiyo taratibu, na kisha alikaa meza ambayo ilikuwa mbali kidogo na pale ambapo mimi nilikuwa nimekaa na wale jamaa niliokuwa nao. Wale jamaa sasa niliona walikuwa wanamtazama sana, kisha wakaangua kicheko. Da! Yaani huyu jamaa yuko kila sehemu ambayo naenda ise. Nilipokuwa England mwaka juzi nilimuona, mwaka jana pia nilimuona Canada, na sasa hivi yuko Tanzania. Aise, alizungumza pale jamaa yangu ambaye huyu alikuwa anaitwa Hashim katika kundi letu, na yeye ndiye alikuwa ni mwongeaji sana kuliko wengine. Aise, huyu jamaa kwanza kila anapokaa na ukakasi kabisa. Ni tapeli mmoja hatari sana huyu jamaa. Mashuga mami na wazungu wote wanaisoma namba kwa huyu jamaa. Nasikia na kampuni ya kusafirisha mizigo, lakini hata wateja wanatakiwa kuwa makini kuliko na hiyo kampuni. Jamaa zangu wote walionekana kumfahamu vizuri kabisa Edward, kitu ambacho kilinishangaza kweli kweli. Muda huo nilikuwa kimya tu nikiwasikiliza, na vile nilikuwa nimeshakubaliana na Edward kwamba business partner wake, hilo ndio likazidi kunipatia baridi kali zaidi. Excuse me, nitarudi sasa hivi. Niliondoka na kisha kuelekea msalani kwanza, na nilipotoka tu nilifuata Edward pale ambapo alikuwa amekaa. Au vipi, mmekuwa na mkutano mzuri sana na marafiki zako? Aliuliza vile Edward, na huko alikuwa anapiga tafu mvinyo ambao ulikuwa kwenye glasi. Ni safi tu. Okay. Aliendelea tu kunywa pombe yake kimya kimya, tofauti na nilivyokuwa nimemzoea, kwa sababu nilikuwa na ukaribu naye tangu zamani. Nilikuwa natamani kufahamu kile ambacho nilikuwa nakisikia kwa wengine, kwa sababu nilikuwa naamini kabisa kwamba alikuwa na sababu yake ya kuwa tapeli. Unajua nini Rodney? Alizungumza vile kwa sauti ya kelele hivi. Ndio. Nikamimina kinywaji kidogo na kisha nikapiga pafu moja. Unajisikiaje unapokuwa na mwanamke ambaye haumpendi? Alizungumza pale Edward. Nilishika kidogo. Kwa nini unauliza hivyo? Of course ni ngumu sana hiyo, ndio. Okay. Sasa umeweza vipi kumvumilia yule mwanamke? Alafu umri wake umekwenda zaidi kuliko wewe. Wewe bado ni kijana mdogo sana. Swali hili sasa likanifanya nipatwe na ukakasi kujibu. Nafikiri majibu unayo. Wanaogopa kunijibu sio? Anyway, hauna haja ya kunijibu Rodney. Labda bado hujapata sababu ya kumwacha huyo mwanamke, na pindi utakapoipata sababu utakuja kuyajibu maswali yote ambayo nakuuliza. Nilishusha pumzi nikiwa natamani nimjibu. Na siku alikuwa akiishi pia na mwanamke aliyekuzidi umri, ni kitu gani ambacho kilitokea? Ikanibidi sasa nibadilishe mada na kumuuliza yeye. Oh yeah, of course. Nilimpenda sana. Yaani ni vile tu watu hawajui, lakini nilimpenda sana yule mwanamke. Alizidi kunywa pombe nyingine kali kwa mpigo. Sasa ni kwa nini mliachana? Ni kwa sababu alinisaliti. Alikuwa na vijana wengine wadogo tu, nilivumilia na kujifanya mpumbavu, lakini nilichoka baadaye. Nilichoamua kufanya ni kumfilisi kabisa. So sijuti kabisa kwa kile ambacho nilishawahi kukifanya. Mara baada ya huyo mzungu sasa nilikutana na mtoto wa tajiri mkubwa sana hapa Tanzania. Tukapendana kinyama yani. The girl kumbe alikuwa ni mkubwa pia, though alionekana mdogo. So nikahisi anaweza kunicheat kama yule mzungu tena. Lakini hakunicheat. Alinipenda mimi kweli kweli, na nilikuwa nahitaji kumwoa pia. Lakini alikuwa mia hapo tu, nikaona machozi yalikuwa yanaanza kumtiririka. So ni kitu gani ambacho kilitokea? Alikuwa na mimba ya mtu mwingine. So ukafanyaje? Na nikampiga shanga, nikachukua pesa zake nyingi tu. Lakini yote kwa yote sina furaha man. Naumia sana. Kwa nini hao wanawake wako hivi? Hivi kuna wanawake waaminifu kweli katika dunia?
Nilichogundua ni kwamba wanawake waliotuzidi umri wanatupenda kwa kuwa tunawatimizia haja zao tu za mapenzi. Ni hilo basi na sio kingine. Jamaa alikuwa analia kabisa, nikaona isiwe kesi. Sikutaka kumuuliza maswali mengine. Ukweli nilikuwa nimeshaufahamu. Hadithi yake ya mahusiano haikuwa tofauti kabisa na yangu, lakini tofauti ndogo iliyokuwepo ni hiyo ya usaliti tu. REBEKA mimi hajawahi kabisa kunisaliti, na kwa hilo nilikuwa namwamini mno. Nilipoteza masaa, ilikuwa ni saa 5 za usiku. Wale jamaa zangu sasa nilikuwa nimewaacha walikuwa wameelewa vibaya mno. Kwa hivyo nikarudi kuagana nao, na kwa bahati nzuri kila mmoja alikuwa na dereva wake. Kabla sijaondoka nilimfuata kwanza Edward tena kwa mara nyingine. Mani, inatosha sasa, unajua eh? Ondoka nyumbani sasa hivi. Oh, mbona bado sana Rodney? Hapa mpaka kuna kucha bwana, alizungumza vile tena kwa sauti ya kelele vile vile. Mbona inaonekana kama kuna jambo limekutokea? Kwa nini unakunywa sana kama hivi? Na kwa sababu naumia. Na hapa panauma sana. Panauma kweli kweli mani, alizungumza pale Edward, na alikuwa anagusa kifua mahali ambapo kulikuwa na moyo wake. Utakuwa sawa tu Edward, twende bwana. Nilimvuta na kisha kumshusha kwenye kiti. Niache bwana. Unaniharibia starehe zangu Rodney. Hebu achana na mimi basi, alilalamika vile Edward, lakini sikumsikiliza. Nilimfikisha kwenye gari langu. Umekuja na usafiri? Ah, nini bwana? Mimi nashukuaga taxi tu. Unaishi wapi? Mimi leo ndio nitakuwa dereva taxi wako. Nipeleke Kinondoni. Mwanambo Mboka. Okay. Niliwasha gari na kisha kuanza safari kutokea Kariakoo, mahali ambapo palikuwa na baa hiyo. Haikuchukua hata dakika 15. Nilimfikisha nyumbani alipokuwa anaishi. Alikuwa anaishi kwenye mjengo wa kifahari tena kukiwa na ulinzi mkali kweli kweli. Rodney, hebu niache. Nitatembea mwenyewe. Hivi najua kwa nini leo nimekunywa sana hivi? Akaniuliza pale Edward mara baada ya kujitoa mikononi mwangu na kubaki akiwa na yumba yumba mwenyewe. Acha kuzungumza sana basi, umeelewa bwana. Yule mwanamke jana usiku kule hotelini alikuwa ni mzuri sana. Minza, anaitwa Minza. Ni mzuri sana yule. Sitaki kupenda tena, lakini Minza, nifanyaje sasa? Hiyo kauli yake ilizidi kunifanya nibaki nikiwa na mshangao tu. Minza? Unamaanisha yule binti ambaye nilikuwa nimembeba mimi jana? Ehe, huyo huyo. Ah, akajikwaa na kisha kuanguka pale pale. Hapa alitulia kama mtu aliyepitwa na usingizi. Mlinzi pamoja na dada wa kazi walitoka haraka na kuja kumnyanyua. Niliondoka nyumbani kwa Edward kichwa kikiwa kimejaa mawazo kweli kweli. Kauli yake ya kuhusu Minza nayo ilikuwa inazidi kuniumiza sana akili. Hivi ni kweli ameelewa vile kwa sababu ya Minza? Haitakuwa ameshakanyikiwa tu. Sasa nampendaje Minza? Hapana, hilo haliwezi kabisa kutokea bwana, na mimi siwezi kabisa kukubali. Lakini kichwa kilifurika mawazo. Nikajikuta nilikuwa nazungumza peke yangu njia nzima. Nilifika nyumbani na kisha kumkuta REBEKA alikuwa amelala. Nilifika bafuni na kama kawaida yangu, kama nitakuwa na mawazo basi nitasimama kwenye bomba la mvua na kuyaruhusu maji yanimwagikie mwili kwa muda mrefu. Ule ubaridi wa maji kiasi fulani huwa unanisaidia kupunguza uzito wa mawazo ambayo nakuwaga nayo. Nikiwa bafuni sasa nikakumbuka kwamba tangu Fatuma na Minza wapande ndege sikuwa nimewatafuta. Kwa hivyo nilitoka haraka bafuni na kumpigia Fatuma mara kadhaa kwenye nambari yake ya WhatsApp, lakini bado simu yake ilikuwa haipatikani. Kichwa kilikuwa kinazidi kuuma kweli kweli, lakini sikuwa na jinsi. Niliamua kulala ili kusudi siku itakayofuata sasa niendelee kuwatafuta. Wakati nilipokuwa nimelala sasa, hali ilikuwa ni vile vile. Niliota tena nikiwa nafunga ndoa na binti aliyevaa gauni la maroni ndotoni. Muda huu niliweza kuona kabisa mdomo wake alikuwa na tabasamu, alikuwa na vidimples kwa mbali na mwanya uliomfanya awe na tabasamu nzuri kweli kweli. Tabasamu la binti huyo likanifanya nishtuliwe na mke wangu usiku huo huo. Baby, aliita vile REBEKA, lakini sikutaka kabisa kufumbua macho yangu. Nililazimisha kuona sura ya binti huyo ili kusudi nimtambue vyema alikuwa ni nani. Lakini kabla sijafanikiwa, REBEKA akanitingisha kwa nguvu kuniamsha na kujikuta nilikuwa nafumbua macho. Nilimtazama REBEKA kwa hasira kana kwamba alikuwa amenikosesha uhondo fulani hivi. Vipi tena mume wangu? Ulikuwa na tabasamu muda sio mrefu hapa, mbona umenuna ghafla? Tabasamu? Na wapi, hapana bwana. Ulikuwa na tabasamu na tena kwa furaha, alafu ghafla tu umebadilika. Itakuwa ni ndoto tu hiyo REBEKA. Njoo tulale. Niliamua kumtuliza vile, lakini nikashangaa kweli kweli aliposema kwamba nilikuwa na tabasamu.
Naona ndoto ya siku hiyo ilikuwa ni tofauti sana. Nilikuwa naonekana kufurahia ndotoni, kwa hivyo kunifanya nizidi kutafakari ilikuwa ni kwa nini. Nilikuwa natafakari kwa nini niote ndoto kama ile ijapokuwa nilikuwa na mke. Nilitulia tu pale kitandani nikiamini kabisa kwamba ipo siku nitapata majibu ya kila swali ambalo limekuwa kama kitendawili. Siku iliyofuata sasa nilihangaika pia kumtafuta Fatuma kwa sababu ndio mtu pekee ambaye nilikuwa na nambari yake ili kufahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule. Nakumbuka hata zile karatasi zote nilizokuwa nimemkabidhi zilikuwa na anwani ya hospitali hii ambayo inaitwa Mendata the Medicity, na mawasiliano yote nilimkabidhi yeye Fatuma. Katika kutafuta tafuta sasa nikabahatika kupata namba za daktari ambaye huyo angetakiwa kumtibu Minza. Nilijaribu kumpigia daktari huyo na kutuma barua pepe, lakini bado hakunieleza chochote kuhusu Minza pamoja na Fatuma. Nikajaribu kumfafanulia vizuri, akaniandikia kwamba yuko busy sana na alikuwa na wagonjwa wengi, kwa hivyo hawezi kujibu meseji zangu zote. Nilimuelewa daktari huyo kwa sababu watu ambao ni wagonjwa mbalimbali wanaokwenda kutibiwa katika hospitali hiyo kwa mwaka huwa wanakuwa ni wengi sana, licha uwepo wa madaktari wengi pia. Sema tu akili ilikuwa imeshakanyika kweli kweli, kwa sababu niliwasafirisha mabinti wa watu kwa huruma ya kutokana na Minza asipoteze miguu yake, lakini nilikuwa nimeona kila kitu kinakwenda kuharibika sasa. Mbaya zaidi, wanaweza wakawa wamepatwa na tatizo bila kufahamu chochote kile. Zilipita wiki mbili nikiwa bado tu nawatafuta Minza pamoja na Fatuma, lakini bado sikufanikiwa. Sikukata tamaa, nilikuwa naamini kabisa kwamba ipo siku nitawapata tu. Mbona siku hizi uko busy sana? Akaniuliza vile Rebeka mara baada ya kuniona nilikuwa napiga simu kisha na kata na kupiga tena. Hakuna kitu, kuna jamaa tu nilikuwa najaribu kumpigia hapa. Nikaiweka ile simu mfukoni kwa sababu kama angetambua kwamba ninayempigia alikuwa ni mwanamke, basi pangekuwa hapatoshi kabisa. Alitoka na kisha kushuka ngazi. Nilishusha pumzi kwanza na kujibwaga kwenye sofa. Ilikuwa ni weekendi. Jamaa zangu alikuwa amenialika tena kwenda kunywa, lakini sikuwa na amani kabisa katika moyo wangu. Moyo ulitandwa na hofu ambayo sikuelewa kabisa wapi ilikuwa imetokea. Kila mara nilikuwa napiga simu kwa Fatuma kutaka kujua kinachoendelea, lakini bado sikuwa nimebahatika kabisa kumpata. Hatimaye sasa mwezi ulipita bila kusikia chochote kutoka kwa Fatuma wala Minza, na hivyo sikuwa na budi. Nilisafiri kikazi kwenda Canada katika mji wa Toronto, ambako nako niliendelea kujaribu kupiga simu lakini hakukuwa na mafanikio. Nilikaa miezi miwili katika mji wa Toronto, na ndipo sasa niliporudi tena Tanzania kuendelea tu na shughuli zangu za kila siku. Mara baada ya kufika, Rebeka akanilaki kwa bashasha kama ilivyokuwa kawaida yake. Muda huo tumbo lake lilikuwa na kubwa kiasi cha kufanya kila mtu aweze kugundua kwamba Rebeka alikuwa na ujauzito. Sikuacha kupewa hongera za kuwa baba mtarajiwa, jambo ambalo lilikuwa linanikosesha amani muda fulani. Kwa kipindi kifupi ambacho nilikuwa nimekaa Canada, hali yangu ilibadilika sana. Nilikuwa sina furaha kabisa. Nilijawa na hofu na kujikuta muda mwingi nilikuwa kimya tu na kushindwa hata kwenda kazini. Hali yangu ilimtatiza na kumfanya Rebeka ashindwe kabisa kunielewa, na hata alipokuwa anajaribu kutaka kufahamu ukweli juu ya kile ambacho kilikuwa kinanisumbua, nilikosa kabisa jibu la kumpatia. Kwa hivyo niliishia kusema tu kwamba niko sawa sawa. Macho ya Rebeka yalionekana kutoridhika kabisa na majibu ambayo nilikuwa nikimpatia juu ya hali yangu hiyo. Niliamua kwenda tena nyumbani kwake na Fatuma kuuliza kama walikuwa na taarifa yote kuhusu binti yao. Mara baada ya mama yule kuniona alifurahia kweli kweli. Aliacha kuchochea moto wa kuni na kuja kunipokea. Wadogo zake Fatuma nao hawakuwa mbali, wakanisogelea kwa bashasha. Mara baada ya salamu nilikaribishwa kwenye jamvi. Karibu sana mwanangu, tulikukumbuka sana za kuadimika, aliuliza vile mama. Nashukuru sana mama, naendelea vizuri. Macho yangu yalitoa kwenye nyumba hiyo, ilikuwa imejengwa vizuri tofauti na mwanzo ambapo kulikuwa na ufa uliokuwa unaonyesha nyumba hiyo ilikuwa inakaribia kubomoka. Tunashukuru sana kwa ile pesa ulionipatia mwanangu. Nimeweza kujenga kibanda changu vizuri, walau sasa tuna mudu. Alizungumza pale mara baada ya kuona nilikuwa nimeangalia sana ile nyumba, niliachia tabasamu hafifu tu. Vipi lakini mwanangu Fatuma anaendeleaje? Maana nimemkumbuka sana. Watu wakanikodolea macho kunisikiliza nilikuwa najibu kitu gani. Na samahani, nilikosa hata cha kuzungumza. Ikanibidi sasa nipokee simu yangu ambayo hii ilikuwa naita. Nikainuka na kisha kusogea kwanza pembeni mara baada ya kuona mtu aliyekuwa amenipigia alikuwa ni John. Ndio John, nilikuwa namsikilizia. Rodney, unaweza kuja airport mara moja hapa? Bila shaka naweza. Kuna kitu gani John? Wewe njoo kaka, njoo.
John alikata simu na kunifanya nibaki nikiwa najiuliza maswali mengi kichwani mwangu juu ya nini ambacho alikuwa ameniitia. Nikiwa na maswali hayo bado simu yangu ilikuwa inaita tena. Nilipokea. Ndio John, hujanieleza kuna jambo gani? Ni kwa nini nije huko sasa hivi haraka namna hii? Kaka, ni majanga huku, kuna binti anaitwa Fatuma, kuna maiti yake hapa. Nini? Fatuma wa... Sauti hiyo ya mama ilinishtua kweli kweli. Na kumbe nilikuwa nimebonyeza loudspeaker bila kujua na kumfanya mama Fatuma asikie kile kitu ambacho tulikuwa tunazungumza. Wakati ule nilikuwa bado tu nimepigwa na butwa kwa sababu bado sikuwa naamini kabisa kama ambacho nilikuwa nimesikia kilikuwa na ukweli ndani yake. Nilikata ile simu kwanza na kisha nikamgeukia mama. Mama, nikashtukizwa na kibao kikali kutoka kwa mama yake na Fatuma. Muuaji mkubwa wewe. Mwanaharamu wewe, umemuua mwanangu. Alianza kunivuta shati langu kwa hasira kweli kweli. Alikuwa analia kwa uchungu sana mpaka kuwafanya watoto wake nao wafuatishe kulia. Hali kwangu ilizidi kuwa mbaya zaidi. Nilijawa na hofu maradufu. Kama kuna kitu nilichowahi kuogopa katika maisha yangu, basi ilikuwa ni kumtendea mtu ubaya. Napenda kuwa mwaminifu siku zote, na ndivyo ambavyo huwa naishi katika maisha yangu yote. Hata iliponibidi kuumiza hisia zangu, nilikuwa nafanya hivyo ili mradi tu asiwepo mtu wa kuumia ama kulia kwa sababu yangu mimi. Mara baada ya kuona vilio vinazidi pale nyumbani kwake na Fatuma, sasa nilitafuta upenyo na kisha kukimbilia kule ambako nilikuwa nimepaki gari. Nyuma mdogo wake Fatuma wa kiume niliona alikuwa ananikimbilia. Niliingia haraka kwenye gari na kuacha nikiwa na timu wa vumbi kuelekea uwanja wa ndege. Nilipofika uwanjani hapo sasa nikamkuta John. John, vipi Fatuma yuko wapi sasa? Rodney, hebu tuzungumze kwanza kabla tujaingia huko ndani. Akanivuta pembeni John. Kwanza pole sana ndugu yangu, maana hili jambo ni zito sana hili. Kaka, mbona mimi sikuelewi ni kitu gani ambacho kimemtokea Fatuma? Amefariki kaka. Amefika na ndege ya leo asubuhi akiwa mzima kabisa, lakini mara baada ya kushuka tu akawa ameanguka ghafla tu. Yuko wapi? Naomba nipeleke basi nikamuone. Nina mashaka kaka, na ndio maana nimekuita huku. Asubuhi nilimwona mke wako maeneo haya, lakini mara baada ya muda akawa ameondoka. Kaka, hebu niambie, mke wako namfahamu Fatuma? Hapo unaleta habari gani sasa hizo? Mke wangu hawezi kabisa kuhusika na kitu chochote kinachomhusu Fatuma, na wala hajawahi kabisa hata kumuona hata mara moja. Niling'aka vile mara baada ya kuona kwamba John alikuwa anaanza kuingiza habari ambazo sio kabisa. Brother, wewe hujui tu. John, achana na habari za mke wangu bwana, kabla hatujavunjiana heshima unajua. Nipeleke nikamwone Fatuma basi. John akanipeleka mpaka kwenye chumba maalum ambacho anahifadhia maiti. Mara baada ya kufika tu nilikutanisha macho na Minza. Alikuwa amesimama akiwa anaonekana kuwa mzima kabisa. Alikuwa anaonekana kupona, jambo ambalo likanipatia faraja kubwa kweli kweli. Lakini macho yalitua kwenye mwili wa Fatuma ambao huu ulikuwa umelazwa. Nilimsogelea na kisha kumshika mkono kuhakikisha kama kweli alikuwa amefariki. Machozi yalitoka yenyewe kwenye mashavu yangu. Sikuamini kabisa kama kweli binti wa watu alikuwa amepoteza maisha. Nitafanya kitu gani mimi? Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa kabisa, nikashindwa kujizuia. Nililia kwa uchungu, tadhani Fatuma alikuwa dada yangu wa damu kabisa. Ni kitu gani kimetokea ama kitu gani ambacho kimesababisha Minza? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa naye, ni kitu gani kimemtokea? Nilimgeukia Minza ambaye mara baada ya kumwangalia tu alizidi kulia zaidi. Sijui. Mimi hata sielewi nini shida. Alikuwa mzima kabisa. Alizungumza vile Minza na alikuwa anaonyesha kama alikuwa amechanganyikiwa kabisa. Rodney, ni vyema kama atapelekwa hospitali kwanza kusudi afanyiwe uchunguzi zaidi, alishauri vile John, na mimi nikaona kwamba wazo lake sio baya. Tulifuatana na askari kadhaa na Minza mpaka hospitali, na moja kwa moja sasa mwili wa Fatuma ulipelekwa kwenye chumba kwa ajili ya uchunguzi. Kaka, naomba unisamehe sana, nahisi mimi ndio sababu ya Fatuma kufariki. Bila mimi kuumwa haya yote yasingetokea kaka. Kwa nini lakini imekuwa hivi? Kwa nini na bahati mbaya? Fatuma nilimuona kama dada, alikuwa ananipenda sana ili hali hakuwa akinifahamu kabisa. Na mara zote alikuwa ananieleza kuhusu wewe, aliniambia kwamba wewe ni mtu mzuri sana, na bila wewe basi miguu yangu ingekatwa kabisa. Lakini sikuwa namwamini kabisa kaka, nilikuwa nadhani ni tapeli tu. Nilikuwa nampinga sana na mpaka ikafikia hatua ya kumtoroka. Lakini alinitafuta tena, ndipo nilipogundua kwamba kumbe sio mtu mbaya. Fatuma, kwa nini lakini? Alikuwa anazungumzia vile Minza na huku alikuwa analia. Lakini maneno yake yalinifanya nigundue kiasi kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko India. Kwa huruma nilimkumbatia Minza kuweza kumtuliza. Kila kitu kitakuwa sawa sawa Minza.
Acha kujilaumu. Kilifuata kilio cha kwikwi mara baada ya kuzungumza hivyo. Kiukweli ilikuwa ni gumzo na hali ya Minza nayo ilizidi kunichanganya zaidi. Mr. Rodney, aliita vile daktari mara baada ya lisali moja na aliita vile daktari mara baada ya lisali moja la kuchunguza mwili wa Fatuma. Ndio dokta, nakuomba ofisini mara moja. Na mimi nakuja, alizungumza vile Minza na kisha tulifuatana mpaka chumba cha daktari. Ndio bwana Rodney, ningependa kufahamu mahusiano yako na marehemu. Nilianza kumweleza daktari jinsi ambavyo nilikuwa nimemfahamu Fatuma na mpaka kufikia hatua ya kumwomba msindikize Minza India. Na okay, vizuri. Alimaliza kuandika daktari kile ambacho nilikuwa nazungumza na kisha akashusha pumzi ndefu kana kwamba kuna jambo zito. Minza, una uhakika wakati mliposhuka kwenye ndege hakukuwa na mtu mwingine yote ambaye mliambatana naye? Tulikuwa watu wengi tu dokta, sikumbuki vizuri. Namaanisha labda kuna mtu mliyezoeana naye kwa muda mfupi tu. Hapana dokta, hakukuwa na mtu wa namna hiyo. Dokta, tuambie kuna tatizo gani, unahisi chanzo cha kifo ni nini? Ni sumu. Alichomoa karatasi ambazo zilikuwa kwenye faili na kisha kunikabidhi. Anaonekana kwamba amedungwa sindano yenye sumu kali, aina ya sumu inayopatikana kwenye vyura wa rangi ya dhahabu. Hii sumu hutumiwa na Wahindi hasa wawindaji kwa kuweka kwenye mishale yao. Sasa nina wasiwasi sana, alizungumza vile dokta. Tukabaki tulikuwa tunaangalia na tunamiza, na kila mtu alikuwa anaonyesha kupigwa na butwaa kweli kweli. Nafikiri kazi yangu imekwisha. Imebaki kazi ya polisi na wafanye uchunguzi wao pia. Nitawapatia hizi karatasi ili kusudi iwe rahisi kwao kufanya uchunguzi. Tunashukuru sana dokta. Mazishi ya Fatuma yalifanyika salama kabisa, lakini kinyongo na uchungu wa mama yake juu ya kifo hicho bado kilizua utata. Japo nilijaribu sana kumfanya azungumze na daktari na Minza mwenyewe, lakini bado hakuniamini kabisa. Alikuwa anaamini kabisa kwamba mimi ndiye sababu ya kifo cha mtoto wake Fatuma. Alikuwa anatamani hata nifungwe kutokana na hasira, lakini kutokana na ushahidi kutonihusisha mimi, huko ndio kulinifanya nipone chupuchupu kwenda jela. Niliona kwamba kuna namna ambayo ninaweza kukwepa lawama hizo zaidi ya kumtafuta muuaji tu. Kaka, naomba nikusaidie. Natamani kumpata mtu aliyemfanyia hivyo Fatuma. Hapana Minza, ni hatari kwako. Nafikiri ni bora wa ukienda nyumbani tu. Lakini unatakiwa kuwatembelea wazazi wako Minza. Nashukuru sana kwa muda wako, wala nimefarijika umeweza kupona tena. Na ninaomba unisamehe sana kwa kufanya ushindwe kuwatembelea wazazi wako kwa wakati. Kaka, kumbe unafahamu? Machozi yalianza kumtiririka Minza. Nafahamu ndio Minza, aliniambia kila kitu rafiki yako Mary. Wazazi wangu ndio watu pekee ambao nilikuwa najivunia nao. Hatukuishi maisha ya kifahari, lakini familia yetu ya watu watatu ilikuwa ina furaha sana. Walikuwa wananisapoti kwenye kila jambo ambalo nilikuwa nalifanya. Lakini siku ambayo nilikuwa nikikaribia kutimiza ndoto yangu ya muda mrefu, ndio siku ambayo wazazi wangu pia ndio walifariki. Aliyafuta machozi na kuendelea kuzungumza. Naomba nisamehe sana kwa sababu sipaswi kulia kama hivi. Napaswa kuwa jasiri, si ndio? Akaanza kulazimisha tabasamu na kwa machozi mengi alikuwa anazidi kumbubujika. Pole sana Minza. Akanisugulia na kisha kunikumbatia. Kiukweli maisha ya Minza ndani ya muda mfupi niliyokuwa nimemjua, niliona kwamba ilikuwa ni maisha yenye ugumu sana. Kwa namna ambavyo alivyokuwa anazungumza kwa upole, alizidi kunifanya nimuonee huruma zaidi. Wamezikwa wapi? Nikamuuliza vile. Kilichoendelea kitakuwepo katika sehemu ijayo, sehemu ya 5. Simulizi yetu inaitwa Ndoa ya Ndotoni na mimi naitwa Felix Mwenda.